Na mpenzi mtazamaji, karibu siku ya leo, Jumamosi ya leo. Nilikuambia kwamba staftahi chetu ni hapa ndani ya ITV, runinga uipendayo ya nguvu zaidi. Na leo hii tumeingia tu kwa kishindo, maanake kuna maswala mengi ambayo tutakuwa tunazungumzia hapa ndani. Juma hili, juma lote kumekuwa na maswala, waziri wa elimu TSC inasema kwamba wanafunzi wanastahili warejee shule, walimu wanastahili warejee shuleni ifikia hapo juma lijalo, na tuko na mwalimu hapa studioni ambaye pia atakuwa anatuweka sawa. Je, wao kama walimu wako sawa kwa wao kurejea shuleni, ama kwa upande mwingine pia ni mzazi? Unajua kuna wale wazazi wanasema kwamba hawako tayari kuruhusu wanao warejee shuleni kutokana tu na jinsi ambavyo unasikia kuna wale hasa sana wa kaunti ya Kakamega walikuwa wanasema wanao sahii wamekula wameshiba, karo ilienda kwa chakula. Tutakuwa tunajua mbivu na mbichi papa hapa ndani. Karibu sana tuweze kufanya hivyo ndani ya Uketo wa Lugha, ambapo tunazungumza maswala tu ya lugha ashirafu ya Kiswahili. Mie ni Naomy Ambwaya na niko na mwalimu wangu hapa. Mwalimu, karibu.
Asante.
Juma limekuwa vipi?
Limekuwa salama, limekuwa safi, pilikapilika za hapa na pale, angalau tusukume gurudumu la maisha.
Mhm. Mhm. Nimesikia mumekuwa na tabasamu sana. Miezi 6 mmekaa nyumbani, lakini imefika mwisho mmesema da, wacha tuende shuleni.
Eh, ehe.
Mko tayari?
Kusalia nyumbani miezi 6 halikuwa jambo ambalo sisi tulijitakia.
Mhm.
Kumaanisha kwamba jinsi shule tu ilipo, rais aliposimamisha masomo shuleni kwa sababu ya ugonjwa wa korona, sisi tukatii. Vivyo hivyo, iwapo pia wameamua tunarejea, basi pia tunarejea.
Mhm.
Tuwe tayari, tusiwe tayari, hii ni amri. Na amri ya mkubwa bila shaka unaifuata.
Mhm. Unatii.
Maana mkubwa ni mkubwa tu.
Mhm. Na sasa mko tayari?
Siwezi sema tuko tayari na siwezi sema hatuko tayari, lakini tunafuata amri.
Mhm. Kuna vigezo walikuwa wanasema shule zinapaswa kukuwa zimeafikia vigezo vyote vya Wizara ya Afya.
Mhm.
Je, katika shule yako ambayo unafunza unaona kwamba hali itakuwa sawa ama bado kidogo?
Eh. Siwezi sema kwamba vigezo hivyo vyaweza kuafikiwa na halmashauri na usimamizi wa shule.
Mhm. Mhm.
Maana miundo mbinu na miundo msingi ya katika mashule zetu bila shaka hali ni tete.
Singe. Mhm. Mhm.
Huwezi linganisha nchi ambazo zinaendelea. Kwa kimombo tunasema kwamba developing countries.
Mhm. Developing countries. Mhm.
Nchi hizi zina matatizo chungu nzima, Kenya ikiwemo moja yayo.
Mhm. Mhm.
Miundo msingi haiwezi ikawa sawa kwamba itaweza kukidhi wanafunzi wote waweze kuwa na ile wanasema social distance, wanafunzi waweze kusoma kwa awamu.
Mhm.
Bila shaka kuna nafasi finyu katika mashule zetu, madawati hayatoshi, madarasa hayatoshi, mabweni vilevile ni machache, walimu pia ni wachache katika shule zetu.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo kama ni kujaribu, tutajaribu tu, lakini jinsi nilianza kusema kwamba amri ya mkubwa na mkubwa ni mkubwa.
Mkubwa, amri ya mkubwa. Mkubwa, lazima utii.
Eh.
Kuna wale walikuwa wanasema kwamba labda waruhusu watahiniwa peke yake, labda wale watahiniwa wa kidato cha 4 na watahiniwa wa darasa la 8.
Ehe. Mhm. Mm.
Kwa maoni yangu ama kwa maoni yako, labda hilo linaweza kuwa sawa ama waruhusu wanafunzi wote warejee shuleni?
Watahiniwa wanaweza kuja pekee darasa la 8 kidato cha 4 ni sawa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pia ukiruhusu wanafunzi wote waje shuleni pia ni sawa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wajuao ni wale ambao wanasimamia Wizara ya Afya.
Ya afya. Aha.
Kama janga hili lipo ama limepungua, au janga hili lipo au limepungua, na lipo tunajua, lakini kama limepungua bila shaka watahiniwa wote wanaweza tu rejea.
Ehe. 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 Tunajua lipo. Mhm. Yote 9 10 tuko hapa ndani kukufahamisha wewe mpenzi msikilizaji, mwanafunzi, mahali popote ulipo, ni wakati wako, wakati ambapo unajitayarisha kurejea shuleni. Pia sisi hapa hapa ndani tunakufunza na tunakukumbusha yale ambayo labda ulikuwa umesahau kwa njia moja au nyingine.
Mwalimu, juma lililopita tulizungumzia kuhusiana silabi, tukazungumzia maswala mengi tu, na pia kuna vitenzi vya silabi katika silabi, labda kama sijakosea.
Silabi.
Ehe.
Kwenye silabi pia kuna vitenzi ambavyo vina silabi moja.
Mhm. Mhm.
Maana silabi tulisema kwamba ni mapigo ya sauti.
Mhm.
Kwa hivyo kuna baadhi ya vitenzi ambavyo vina tu pigo la sauti moja.
Mhm.
Ndiposa mara nyingi huwa linaegemea upande wa silabi pale.
Mhm.
Kunavyo vitenzi, Naomi, ambavyo ni vya silabi moja.
Mhm. Mhm. Kunavyo vitenzi vya silabi moja na hapo tutakuwa tunaangalia hivi vitenzi vya silabi moja. Kuna hivi vitenzi tunaweza sema ni mnyambuliko wake, na wakati tunaangalia hivi tutaenda tu ala ala, manake pia nao tunataka tukufahamishe kwa haraka ili pia ukaweze kukuwa na labda kitu ambacho utaguza. Na kumbuka, kabla ya hapo unaweza kutufuatilia kwenye mtandao yetu ya Facebook Imani Television, Twitter @ImaniTV_KE, alafu vile vile pia unaweza tutumia jumbe kupitia nambari ambazo ziko pale kwenye kiwambo cha kwako mahali popote ambapo unatutazama, alafu tutakuwa tunasonga mbele kwa ustadi. Tukianza na hiki kitenzi cha cha, hiki ni kitenzi kipi?
Asante, asante sana Naomi pamoja na wale wasikilizaji wetu na watazamaji.
Mhm.
Mara nyingi vitenzi hivi vya silabi moja, Naomi, huwa vinawasumbua sana wanafunzi, hasa katika mnyambuliko wake na katika kufahamu maana ya vitenzi hivi vya silabi moja.
Wanafunzi. Mhm. Mhm. Mhm.
Pia mara nyingi nimeona hata watangazaji, wazungumzaji wa kawaida tu pia wanakanganyika katika utumizi wa vitenzi vya silabi moja.
Mhm. Mhm. Vya silabi moja. Mhm.
Vile umesema pale cha, cha.
Mhm.
Cha ni kitenzi ambacho ni cha silabi moja.
Mhm.
Maana kuna ch mzizi, alafu a, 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 a kiishio.
Aha. A, a. Aha. Mhm.
Basi kitenzi hicho chote ni cha.
Mhm.
Unapoandika viambishi vingine, kwa mfano ku, ina ku na m, inaweza kuwa kumcha.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano ile hali ya kumuogopa yule Mwenyezi Mungu.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kitenzi hiki cha kina maana mbili.
Mhm.
Maana ya kwanza ni kuogopa. Kuogopa.
Mhm.
Kama vile kumuogopa Mungu, kumcha Mungu.
Mungu. Mungu.
Maana ya pili ya kitenzi hiki cha silabi moja ni kupambazuka.
Mhm.
Kama ni saa 10 ya usiku, saa 11 pale inaingia saa 12 alfajiri, tunasema kumekucha.
Alfajiri. Mhm. Kumekucha.
Cha, kumekucha.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kitenzi hiki cha kina maana mbili: kuogopa hasa Mwenyezi Mungu na mapambazuko, mawio pale alfajiri, tunasema ni kumekucha.
Mhm. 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 Alfajiri. Mhm. Mhm. Kumekucha.
Kwa hivyo kitenzi hicho kina maana mbili.
Labda mwalimu, katika sentensi unaweza ulizwa aje sasa na wewe mtahiniwa, mimi ni mtahini. Nina
Kwa mfano katika mtihani wanakuuliza tunga sentensi kwa kutumia kitenzi cha katika kauli ya kutendeka.
Mhm.
Namna hivyo. Unapata kwamba mwanafunzi akipewa hivyo lazima ajue kitenzi hiki cha kinanyambuliwa kivipi katika mnyambuliko mbalimbali.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo wanauliza tu hivyo. Ama wachoree mwanafunzi jedwali, wamwandikie kitenzi cha, waweke mapengo, kauli mbalimbali za mnyambuliko kama kutendea, kutenda, kutendeka, kutendesha, kutendesheana.
Mhm. Mhm.
Wanaandika pale na mwanafunzi aweze kujaza kwenye yale mapengo na mnyambuliko ambao ni mwafaka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa mfano kitenzi cha kauli ya kutendea tunasema kwamba ni chia, chia, chia.
Mhm. Chia. Mhm.
Wamemchia, wamemchia wote,
Kumaanisha
kumaanisha wamemhofu
wamemchia wote, wamehofu.
wote, wamemhofu, kumchia Mungu.
Ni kumchia Mungu. Oh, si mtu yeyote yule. Mhm.
Yeye ndiye anayeogopewa zaidi.
Zaidi. Mhm.
Katika kauli ya kutendewa kuna chiwa, chiwa, kitenzi hicho chiwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Katika kauli ya kutendeka kuna chika, chika.
Chika. Mhm.
Mwanafunzi anasema sote tumemchika Mungu.
Mhm. Chika Mungu. Mhm.
Unapata kwamba kitenzi hicho kinanyambuliwa katika Kauli mbalimbali hivyo. Kwa hivyo mwanafunzi ajue tu kitenzi cha, maana yake na kauli mbalimbali ambazo kitenzi hiki huwa kinanyambuliwa kwayo.
Mhm. Mhm. Tunaendelea kusonga mbele mpenzi mtazamaji, mwanafunzi najua uko ange sana kuweza kupata uondo wote papa hapa ndani, manake ni maswala mengi ambayo huwa inawakanganya wanafunzi. Na mwalimu, hivi vitenzi vya silabi moja hufunzwa katika shule za upili, shule za msingi.
Shule za upili kidato cha tatu.
Mhm. Mhm. Hautaweza kupata katika kidato cha pili, cha kwanza.
Katika kidato cha pili cha kwanza ni kutunga tu sentensi tu za kawaida tu za kimsingi tu, lakini hauwezi ambiwa kwamba basi hiki kitenzi ni cha silabi moja.
Mhm. Mhm.
Ukifika kidato cha tatu basi kwenye silabasi moja kwa moja inajitokeza waziwazi.
Mhm. Inajitokeza waziwazi na vilevile kuna hii kitenzi cha silabi moja cha chwa.
Chwa.
Chwa. Tumetoka kwa cha, tunaenda kwa chwa.
Tunaenda kwa chwa.
Chwa. Chwa inamaanisha nini?
Chwa inamaanisha kuchomoza kwa jua.
Aha. Aha. Aha.
Kuchomoza kwa jua ndio tunasema kwamba ni chwa, chwa, chwa.
Chwa. Aha. Aha.
Kisa na maana ya machweo, machweo.
Chweo. Aha, machweo. Ni kuchomoza inamaanisha?
Jua, kuna jua lina, kuna kutua na kuna jua chomoza.
Ehe. Tua. Aha. Linachomoza. Aha.
Kwa hivyo kuna ile chwa, chwa.
Aha. Aha.
Jua linatua, namaanisha jua kutua, kutua.
Kutua. Aha.
Tunasema sasa ni chwa, chwa.
Chwa, jua limetua.
Limetua.
Aha, aha. Hiyo iko tu na neno moja ama maana moja peke yake.
Maana moja tu hiyo chwa. Kwa hiyo mwanafunzi aweze kujua mnyambuliko wake, minyambuliko mbalimbali ya kitenzi hicho chwa, chwa.
Mhm. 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 Na labda wanaweza leta tu swali kuhusiana na hiki kitenzi cha silabi moja cha chwa.
Jinsi tu wanavyoleta swali kwenye kitenzi, vitenzi hivi vyote huwa wanaleta tu swali katika njia moja tu, katika njia moja.
Aha. Mhm. Moja. Mhm. Mhm.
Huenda ujalize jedwali na mnyambuliko mwafaka au uweze kutunga sentensi katika mnyambuliko fulani.
Mhm. Mhm. Sentensi. Mhm. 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 Tunaendelea vyema papa hapa ndani. Nilikuwa nimesahau, sijui kidato cha tatu nilikuwa huko lini. Lakini najua kwamba pia mimi naendelea kujifunza. Cha kumepambazuka. Alafu vile vile inatumika kumcha Mungu. Alafu kuna chua ambapo ni jua limetua, kuanza kutua majira ya jioni.
Imetua.
Pia kuna hiki fa.
Fa.
Mhm.
Fa pia ni kitenzi cha silabi moja.
Mhm.
Lakini mara nyingi unaona kwamba hata matumizi ya kawaida sisi husema kwamba kukufa.
Mhm. Mhm.
Kukufa.
Mtu oh, mtu
Hamna neno kama kukufa. Neno ni kufa.
Ehe.
Tumechukua kitenzi fa, tumeandika kiambishi ku mwanzoni.
Fa. Mhm. Ku. Mhm.
Tunapata neno kufa.
Mhm. Mhm.
Gaidi amekufa.
Mhm.
Unapata pale mgonjwa amekufa.
Mhm. Mhm.
Hatusemi kukufa. Ni kufa.
Mhm. Mhm.
Kisa na maana kitenzi ni fa, kiambishi ku. Kwa hiyo mzizi ni f, f, kiishio ni a, maanisha kufa.
Ah.
Kufa, fa ina maana ya ondoa uhai.
Uhai. Mhm.
Ondoa uhai.
Ondoa uhai.
Ondoa uhai kwa kiumbe kilicho hai, kama mtu, mnyama, ndege, wale ni viumbe hai, samaki, wadudu, viumbe hai.
Mhm. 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 Ehe.
Kwa hivyo uhai unapoondoka
Ondoka katika maisha ya mnyama yule labda kiumbe hai.
kiumbe hai, basi tunasema kwamba amekufa.
Mhm.
Ndio kitenzi fa kinatokea pale.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano katika mnyambuliko, kauli ya kutendea ni fia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Fia.
Amefia.
Amefia.
Mhm.
Kauli ya kutendewa, wamefiwa, fiwa, fiwa.
Mhm.
Sisi ndio tumeweza kuondokewa na mpendwa wetu ambaye uhai umemtoka.
Na mpendwa wetu. Mhm.
Basi tunasema sisi tumefiwa, tumefiwa.
Fiwa. Mhm. Mhm.
Na inaposababisha uhai uweze kuondoka, tunasema kwamba amefisha.
Mhm.
Kauli ya kutendesha ni fisha.
Ehe.
Ni amefisha mnyama, fisha.
Amefisha. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kuna fia, Fiwa, fisha. Na kuna minyambuliko nyingine ambayo mwanafunzi inastahili aweze aangalie kwenye vitabu pale.
Anastahili kwenye wakati tunaangalia kuhusiana mnyambuliko huo wa vitenzi vya silabi moja, tunapunga unyunyu kidogo, basi tukirejea tutakuwa tunaendelea kuzamia masuala mengi tu kuhusiana na vitenzi vya silabi moja, ambapo tumeangazia kuhusiana na cha inamaanisha kumcha Mungu ama kumepambazuka kama sijakosea, mawio.
Mawio hayo.
Alafu chua inamaanisha kutua kwa jua. Alafu tumeangazia pia fa kumaanisha kwamba umeondokewa uhai ama uhai umeweza kuaga, labda kwa mfano gaidi amekufa, ndio tunaweza kupata pale fa. Tukirejea mengi na zaidi.